Taveta inatarajiwa kuboreka zaidi baada ya mbunge wa eneo hilo Peter Shake kuweka wazi mikakati ya kuinua elimu katika shule zote za msingi na zile za sekondari katika eneo lake. Ametoa hundi ya shilingi milioni 55 kama basari kufadhili masomo ya wanafunzi katika shule mbalimbali kwenye hafla ya siku ya elimu Mwatate iliyofanikishwa kwa ufadhili wa Hazina ya Kitaifa na Ustawi wa Maeneo Bunge NGCDF. Julius Mariki na kina cha taarifa hiyo.
Wito umetolewa kwa wazazi pamoja na washikadau kutia bidii katika kuwafunza wanao na kuatilia mkazo kuhakikisha kwamba wanafaulu katika masomo yao ili kuboresha maisha yao ya baadaye. Na haya ni kwa mujibu wa wakili John Bwire ambaye ni mbunge wa Taveta aliyekuwa akizungumza katika hafla iliyoandaliwa na mheshimiwa mbunge wa Mwatate Peter Shake Mbogo katika hafla ya elimu ambapo pameshuhudiwa kupeanwa zawadi ama kuzawadiwa wanafunzi waliofanya vizuri kwa mwaka uliopita mitihani ya kitaifa, vile vile kupeanwa kwa cheki ile za basari kwa ajili ya kufadhili elimu ya shule za msingi pamoja na zile za sekondari, vile vile kuzindua basi la shule ya Mwatate na bila shaka kuzindua ratiba ya kuendesha maendeleo katika eneo bunge hili. Tutakuwa tunapata kauli za baadhi ya wale ambao wamezungumza katika hafla hii.
Marilyn Ewa kutoka Mwambonu Secondary School. Tumekuja hapa Kenyatta ili kwa Prize Giving Day, na nashukuru kwa sababu tumepata zawadi ya music kwa kumanage kwenda national last year, na tumepata ya geography kwa kuwa best position 1 na English position 1.
Majina Naomi Mwachala, niko kidato cha tatu. Tuna furaha sana tena sana kwa MP wetu Shake kwa kutuletea hii basi. Ni ajabu watu hawakuamini kama tutakuwa nayo, lakini tunashukuru Mungu tumekuwa nayo. So tunamwambia asante, Mungu ambariki.
Naomba wazazi tuendelee kushirikiana na walimu wetu na wanafunzi wetu ili tuhakikishe ya kwamba basi mwaka huu tuko namba ya juu juu huko kwa region yetu hii ya Coast Province. Mwaka huu tumeongeza basari, maana mwaka uliokwisha tulitoa karibu 39 million hapo. Mwaka huu tuko na karibu 54 million tunatoa ili tusaidie watoto wetu, tuwafikie watoto wengi zaidi.
Leo hii ule ushuhuda niko nao na yale ambayo naweza waambia wazazi wetu hapa leo kwamba mimi nilikuwa mvuvi, lakini leo nasimama kwenyu kama wakili na mwanasheria. Hiyo ndiyo elimu inaweza fanya katika maisha yenu. Mimi nilikuwa naishi kwa nyumba ya matope na nyasi. Leo mimi hapa ni mwanasheria, na si mwanasheria peke yake. Leo pia ni mbunge wa eneo bunge la Taveta. Kwa hivyo langu kuja hapa kwetu leo ni kuwatia moyo. Kama wewe ni mzazi, kama wewe una mtoto hapa, jamani, tia mtoto wako moyo. Msaidie mtoto wako, sukuma mtoto wako, kwa sababu hapo ndio kesho yako iko.
Ndizo kauli zao ambapo wamepata kuzungumza katika hafla hii ambapo ilikuwa imeandaliwa katika uwanja wa shule ya kitaifa ya Kenyatta hapa Mwatate. Nikiripotia TV47 kutoka eneo la Mwatate, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Nam, shukran sana Julius Mariki Mwakivo kwa taarifa hiyo. Jaji Mkuu